Iqra FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nijalie nijenge gorofa, alafu akaguna mwenyewe gorofa kwa biashara ya nyanya pale raha sokoni.
Ndugu mtazamaji ambaye unatazama chombo chetu hiki cha habari na vyombo hivi vya habari kwa ujumla, mimi kwa majina naitwa Sheikh Hassan Yasini Mchondo, kadhi wa wilaya ya Ilemela, ambaye tumeshirikiana na kata zetu za wilaya ya Ilemela na nje ya Ilemela kwa ajili ya kuomba dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu na kuombea wale wasaidizi wake na kumwombea Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania na shehe wetu wa mkoa na wale waliotia nia kwa ajili ya kugombea ubunge ima udiwani na viti maalum.
Yani yakini hana. Kwa la pili ni yakini. La tatu umuitike Mwenyezi Mungu katika mambo yake. Muitike Allah. Allah anamwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani fal yastajibu li ila akhiri. Anamwambia Mtume, waja wangu wakikuuliza kuhusu mie Mola wao, waambie mie nipo karibu nao na mimi najibu maombi yao. Kwa sharti gani? Waniitikie mimi katika ya kwangu. Muitike Allah. Na mimi nataka jioni ya leo tumuitike la ilaha illa Allah katika kufanya sadaka hii, ili Mwenyezi Mungu atuitike katika ya kwetu.
Tukaona kutokana na hali halisi ilivyo na majanga ya sasa yanavyokwenda kwamba tunaona ni mambo yamekuwa sio mambo mazuri. Tukaona tufanyeje?
Na sadaka tunayokwenda kumuomba, kwenda kukuombeni, ni kama tulivyoeleza, ofisi ya kadhi wilaya wanatafuta 3,300,000 katika kwenda kuyafanya yale pale ofisini.
Jambo kubwa la kuweka amani katika nchi ni kuomba dua. Tukakaa na tukaona kwamba jambo hili tulifanye leo tarehe 26 ambaye ni siku ya Ijumaa mosi ambayo ni 20 na 25.
Hawana hela, huo ndio ukweli.
Ili nini? Ili kila atakayekuwa na nia mbaya katika nchi, dhamira mbaya katika nchi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aidhalilishe dhamira hiyo, aiondoshe dhamira hiyo, ili nchi yetu ipite salama kwenye uchaguzi, na kila atakayeshindwa basi aamini Mungu bado hajamwezesha, aweze kuwa na nia ya kuendelea kuwa na subira badala ya kuwa na fikra ambazo ni mbaya.
Ela tunakuombeni nyinyi, tusemeni inshallah. Mimi naomba tusome sura tatu, wal asri moja, liilafi moja, na qul a'udhu birabbil falaq moja. Alafu tutainua mikono juu, tutafanya dua, na kabla hawajakuja kufunga vijana wetu, nitakuinueni nyote hapa kwa kila mwenye sadaka aje ailete kwa ajili ya Allah. Tuseme inshallah.
Na leo tunaona sehemu nyingi mbalimbali watu wengi walikuwa wanadhani haki ndiyo msingi bila amani, lakini kuna maeneo tumeona watu wamepata haki kwa kukosa amani, leo wanakimbia katika nchi zao na hawataraji kurudi katika nchi zao.
Na nitawaomba watoto hawa watafanya dua maalum kwa kila ambaye Allah alimjalia akaingiza mkono wake katika mfuko wake na akatoa pesa yake. Tusemeni inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuendelea kuonyesha uzalendo wetu sisi viongozi wa dini.
Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Na bahati nzuri tulikuwa ni viongozi wa dini tofauti tofauti, tulikuwa jamii tofauti tofauti, Waislamu na wasio Waislamu, kwa sababu wote ni Watanzania.
Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Likitokea tatizo hakuna yoyote ambaye atakuwa salama, na kwa sababu kutakuwa hakuna mtu ambaye yuko salama, ndio maana tumemkabidhi leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad.
Na dua hii imeongozwa na watoto wadogo, wamesoma dua hii watoto wadogo.
Naomba kila mtu, wa min sharri hasidin idha hasada. Naomba kila mtu ainue mikono juu aitike amin.
Malengo ni nini? Ni kuonyesha dhamira nzuri kwa ajili ya upendo wa nchi yetu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Kwa hiyo na kuomba wewe ambaye unayetazama, kuanzia sasa hivi utakapotuona, basi uamini kwamba amani kwanza na mengine baadaye, kwa sababu leo unaweza ukawa wewe kwa sababu ya umri wako, inawezekana ukaona umri wako umekwenda kwamba mimi itakuwaje, lakini angalia utakavyoacha hasara na madhara kwa waliobaki.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya muyassir kulla asrin yassir kulla umurana bifadlika ya latif ya arhamar rahimin farij ala almuslimin ya arhamar rahimin farij ala almuslimin.
Wewe Mwenyezi Mungu aikuchukua, utawajibika kwa yale uliyoyafanya.
Allahumma ya Allah, mikono tunanyanyua.
Kwa hiyo tunamuomba Mungu ajalie nchi yetu katika nyakati za uchaguzi iwe ni nyakati za amani na salama inshallah.
Ya Rabbi, waja wako tunakuwa katika viwanja hivi, shida zetu wazijua. Ya Rabbi, tunakuomba tunusuru katika kazi zetu, tunusuru katika biashara zetu.
Okay, nina swali.
Ya Rabbi, uliweza kunusuru manabii wako watakatifu.
Una wito upi hasa kwa jamii, lakini pia kwa wanasiasa ambao wanataka kuchafua amani ya Tanzania kuelekea uchaguzi?
Ulimnusuru Nabii Nuhu katika jahazi, ukamnusuru Nabii Yunus katika tumbo la samaki, alikaa siku mitatu na michana mitatu.
Wito wangu kwa jamii, kwanza wajue ukifanya kosa dogo ambalo linaweza kuwa na madhara, wewe ndio utakayewajibika na kosa hilo.
Ukamnusuru Nabii Ibrahim na moto wa Namrud bin Kanaani, uliwaambia moto ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya Rabbi, moto ukakubali, ukatii amri, ukawa salama na amani kwa mzee Ibrahim.
Kwa hiyo tunaiomba jamii na wale wenye fikra mbaya katika nchi, dhamira hii waiache, kwa sababu walikuwepo watu ambao tayari mwisho wa siku hata wewe ukifanya dhamira mbaya, lakini amini kuna siku na wewe utakufa, na ukifa utakutana na Allah, na Allah atakuhoji, utamjibu nini wakati wewe ni chanzo cha kusababisha kutengeneza vifo vya watu wengi, ambapo wewe utatakiwa urejeshe roho za wale watu ambao waliondoka bila sababu.
Rabbi, ukamnusuru Nabii Musa na majeshi ya Firaun, uliweza kumwangamiza Firaun. Ya Rabbi, ukamnusuru na kumwokoa Nabii Isa, ukamtoa na kifo cha laana, kifo cha msalaba. Ya Rabbi, ukamnusuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na sahaba yake Abubakari katika ghari Thauri. Ya Rabbi, hawakunusurika hao isipokuwa kwa mapenzi ya rehema yako.
Kwa hiyo wito wangu, naomba wa hawa ambao tayari ndio wanasiasa, wanaharakati, kila mmoja kwa nafasi yake, tuitazame kwanza nchi yetu na tuone namna ambavyo nchi yetu hii ni wangapi wanakimbilia katika nchi yetu, likitokea tunakimbilia wapi?
Ya Rabbi, na sisi waja wako dhalili tunaomba nusura yako, tunaomba huruma yako, tunaomba rehema yako. Tuna wagonjwa waliokuwa majumbani, tuna wagonjwa wako hospitalini. Ya Rabbi, na sisi wenyewe tuna maradhi yaliyokuwa katika miili yetu.
Kwa hiyo wito wangu kwa jamii, tunaomba jamii itazame vizuri kwa jicho la huruma na waweke na imani kwa watoto, kwa sababu inawezekana leo ukaanzisha hilo jambo, na ukilianzisha hilo jambo likitokea, ujue hata mwanao naye ataumia, mkeo ataumia, baba yako ataumia, babu yako ataumia.
Ya Rabbi, tunakuomba ijalie amani katika nchi ya Tanzania. Ya Rabbi, isivurugike amani ya nchi hii. Ya Rabbi, mpe nguvu Mheshimiwa Rais. Ya Rabbi, wape nguvu wasaidizi wake. Ya Rabbi, mpe nguvu Mheshimiwa Mufti, wape nguvu wasaidizi wake. Ya Rabbi, tunakuomba iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tusamehe madhambi yetu.
Hatokuwa na mapenzi na ridhaa nzuri kwako.
Tumefanya madhambi sisi usiku na mchana.
kwa sababu wewe utakuwa umetengeneza kitu kibaya.
kwa siri na kwa dhahiri, madhambi tunayojua na tusiyoyajua, kwa makusudi na kwa bahati mbaya.
Kwa hiyo tujitahidi tuangalie thamani ya nchi yetu inshallah.
Ya Rabbi, Allahumma amin.
Kwa majina naitwa Sheikh Muhammad Idi Uledi, ni mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Ilemela, na leo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 siku ya Jumamosi, nimeshiriki kwenye dua kubwa ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Naomba tulete istighfari mara 11. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Semeni inshallah. Allah anasema fastabiqul khairat, shindaneni katika kheri. Faliyatanafasul mutanafisun, washindane wenye kushindana katika kheri.
Dua hii kwa kweli imefana vikubwa na imefana vizuri.
Nataka tugawane makundi yasiyopungua manne.
Malengo ya dua hii ilikuwa ni kuiombea nchi yetu, kumwombea Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake, kuombea uchaguzi utakaofanyika tarehe 25 Oktoba upite salama, lakini kuombea watiania wote kwa nafasi mbalimbali, hasa wabunge, madiwani, viti maalum, kumwombea Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, mufti wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, lakini kumwombea Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Hassani Musa Kabeke kwa kazi kubwa anayoifanya na sisi wasaidizi wake wote.
Jioni ya leo, wewe Muislamu ambaye uko hapa na una uwezo wa kumpa Mwenyezi Mungu kusaidia ofisi hii ya kadhi wilaya, nataka uwe miongoni katika wale watakaofanya. Nataka niombe katika watu waliokuwa hapa, kina mama mpo huko na akina baba ambao tumekaa huko, nataka nitafute kundi la kwanza la watu 30. Naamini Allah nao watu wake, naamini 30 wapo, naamini wapenzi wa Allah 30 mpo hapa. Allah amekuwezesha kidogo ulichokuwa nacho, unaweza ukagawana naye, kumpa Allah 10,000 yako au athiriki na chochote, kumpa Allah 20 yako au athiriki na chochote, kumpa Allah 30 yako au athiriki na chochote.
Lakini dua hii kwa kweli imefana, imehudhuriwa kwa kiasi kikubwa, ambayo dua hii imesomwa na watoto, lakini imeongozwa na viongozi wa wilaya na kata zetu zote zilizomo ndani ya wilaya ya Ilemela.
Nataka niwaombe katika jioni ya leo, 10 umepata ngapi Muislamu? Umepata 20 ngapi Muislamu? Umekwenda CCM Kirumba mara ngapi kwenda kuangalia Yanga na Simba wanacheza?
Lakini malengo makubwa na makusudio ni kuhakikisha tunakuwa katika amani na kumwomba Mwenyezi Mungu alete nusura na awape subira, hekima na busara wale wote wanaomba nafasi za uongozi.
Kwa vipi leo usiwe tayari kumpa Allah? Nataka nikuombeni watu 30 katika watu wa kwanza, 10,000 yako nataka uinuke, akina baba mliokuwa upande huu, lakini pia wakina mama huko, nataka mpe mtoto alete hapa.
Watakao kuwa kura hazikutosha basi wawe na subira, lakini wale ambao wanaomba nafasi katika kipindi chote cha kampeni kitakapoanza, wanapoomba nafasi hizi basi wawe na kauli za kiungwana na kampeni zipite kwa salama na amani, zisiwe zenye vurugu.
Nataka nihesabu, asisimame mtu akapita anachotaka, mpe mtoto binti mdogo, mwambie katika 30 hii hapa peleka na kwenda kuchangia ofisi ya kadhi ya wilaya, ambao wanakwenda kununua thamani na wanakwenda kurekebisha ofisi yao.
Lakini sisi raia wao na viongozi wa dini tumeungana kwa pamoja kuiombea nchi yetu, kuombea viongozi wetu, na haswa timu nzima ya rais wetu pamoja na tume ya uchaguzi na wale wote wenye dhamana, na hasa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika nchi yetu.
Semeni inshallah. Mani al-awwal, nani wa kwanza katika watu waliokuwa hapa, wazee, kina baba, kina mama? Nataka nione ni nani muumini katika waumini wako wanaume, katika waumini wako wanaume, hao wanafanya kazi ya Allah.
Mwenyezi Mungu avipe taufiki, azipe nguvu, azipe hekima na busara, vitende kazi zao za kutulinda sisi raia wao na mali zetu, lakini pia wazee wetu, watoto wetu, mali zetu, na wao wafanye kazi zao.
Takbir, takbir, takbir. Huyu ni mtu wa kwanza amekuja kutufungulia, sio tajiri. Weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu. Shekhe anachukua nafasi ya pili. Weka nia, mwambie Allah, watoto hawa ndio watakaoongoza dua.
Mwenyezi Mungu awape afya na salama, tuweze kutulinda sisi raia wao, lakini pia sisi viongozi wa dini kwa umoja na mshikamano, bila kujali dini, madhehebu, eneo, ukanda wala kabila.
Mzee wangu, kaka yangu anachukua nafasi ya mtu wa tatu. Weka nia, mwambie Allah tabaraka wa taala, kwa 10,000 ambayo unakuja kuitoa leo, wewe sio tajiri, thamani ya pesa hii unaweza ukatumia katika mengine, lakini watoto hawa wanafanya dua kwako.
Sote tuendelee kuiombea amani nchi yetu, na Mwenyezi Mungu kwa baraka zake apokee dua zetu na maombi yetu, na kwa huruma yake Mwenyezi Mungu atie taufiki, uchaguzi upite salama, na sote tuendelee kuwa salama, na maisha mengine yaendelee kwa upendo kama tulivyokuwa tunaishi, Wakristo kwa Waislamu, wapagani kwa wenye dini, lakini wote tuishi pamoja.
Weka nia, mwambie Allah. Nani mtu wa nne? Kina mama, watumeni watoto, watumeni mabinti huko waje sasa hivi. Kina mama, naomba chukueni nafasi hii kwa ajili ya Allah. Nyinyi akina mama huko, watumeni mabinti waje, mpe 10,000, mwambie peleka hii inachangia. Mko mbali lakini sio mbali, mko karibu, msije wenyewe. Mpe binti, mwambie hii hapa, chukua sadaka yangu, ipeleke kule ikafanye kazi ya Allah.
Waislamu tuendelee kupendana, tupendana na ndugu zetu ambao si Waislamu, tuendelee kuishi pamoja na kuhurumiana.
Nikuombe mama, wewe uliyekuwa huko, uwezo wa kumpa Allah unao, naomba nifanye kwa ajili ya Allah.
Haya ndio malengo ya dua hii, na sisi tunaomba baada ya uchaguzi maisha yaende vizuri, lakini kabla ya uchaguzi hapa kwenye kampeni na utaratibu mzima wa watu wa vyama vya siasa wawe wamoja, washirikiane, lakini wafanye siasa zao na kampeni zao kwa heshima na ustaarabu, na si kwa vurugu na matusi, na si kwa lugha za uchochezi.
Naomba mtu mwingine kwa ajili ya Allah. Hivi tunakosa watu 30 hapa? Mimi siwezi kuamini kama tunakosa kwa ajili ya Allah. Allah nao watu wake. Haya kina mama, tujaona kina mama sadaka zetu. Najua kina mama ndio mnakuaga na hela kuliko kina baba, kwa sababu nyinyi mnacheza vikoba, mnavunja vikoba, mkishavunja mnazo nyingi sana.
Lakini pia rais wetu mpendwa, Mwenyezi Mungu ampe afya njema pamoja na taasisi yake ya urais na wasaidizi wake wote.
Sasa hivi ukienda sokoni akina mama ni wengi kuliko akina baba, wanahangaika balaa, unatafuta hela kweli kweli.
Lakini sisi viongozi wa dini hatutochoka kuendelea kuwaombea. Mwenyezi Mungu atupe viongozi waliokuwa bora.
Kwa jina naitwa Juma Msaka, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kiseke, lakini pia ni katibu wa msikiti wa Al-Aqsa ambao upo katika mtaa wa Kiseke.
Tufanye hili jambo, tuingie katika Ahlul Badr sasa, tufunge dua, tuingie katika Ahlul Badr. Naomba kila mwenye sadaka hapa, kila mwenye sadaka yake hapa, wallahi tumia fursa hii sasa, tumia jambo hili sasa adhimu. Na majambo haya insha Allah, mimi nitakaa na viongozi hawa wa wilaya, tutakwenda kuyaratibu kwa ukubwa wake, yasifanyike hivi sasa, semeni inshallah, tutaratibu kwa ukubwa wake.
Kubwa zaidi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuhudhuria tukio la dua la kuiombea nchi yetu, lakini kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kuiombea nchi kuelekea uchaguzi mkuu.
Na naomba niwaambie, tuna jambo kubwa sana linaandaliwa, na jambo hili tutakwenda kulifanya insha Allah katika viwanja vya kufurahisha, tusemeni inshallah.
Kubwa zaidi ambalo nataka kulizungumza, sisi kama viongozi wa serikali tunaamini kwenye 100% viongozi wa dini
Na ofisi ya kadhi pamoja na ofisi ya BAKWATA wilaya ya Ilemela, Allah akipenda tutapitisha magari humu, maposters, mapeperushi yatamwagwa.
Wanasababisha nchi kuwa na usalama mkubwa sana kupitia mahubiri, lakini kupitia dua mbalimbali ambazo zinafanywa katika maeneo tofauti tofauti.
Siku 7 matangazo ya magari, gari 2. Tunataka tukaijaze Furahisha, tukusanye kama watu 10,000. Tuna kazi kubwa ya kwenda kufanya pale kwa ajili ya ofisi. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah.
Hususan dua kama hii inaleta watu kuwa na fikira moja, mawazo ya pamoja, tunazungumza lugha moja, lakini kumuomba Mwenyezi Mungu wetu nchi yetu iwe salama tunapoelekea uchaguzi mkuu.
Na mkisikia matangazo hayo basi mje, asibaki mtu nyumbani. Hapo wanasema watoto wa mjini hatumwi mtu sokoni hapo. Hapo hayawi sasa amekuwa. Tutashirikiana hapa na kina Sheikh Sururu.
Lakini tukifika katika majumuisho ya vijana au maudhui mazima ya maisha ya binadamu, tunaamini katika madhehebu tofauti tofauti, katika misikiti, katika makanisa, katika kila viwanja ambavyo vinazungumzwa neno la Mwenyezi Mungu, tunaamini kuna baadhi ya watu wanakemea uovu, wanakemea uvunjifu wa amani, wanakemea wizi.
Tutashirikiana pia na viongozi wote wa wilaya pamoja na BAKWATA mkoa katika jambo adhimu, jambo kubwa sana linakwenda kufanyika katika mji huu. Na insha Allah, Allah akitia taufiki yake, tutakuwa na mashehe wakubwa mbalimbali, kina Sheikh Hilali Shaweji Kipozeo tutakuwa nao hapo, tutakuwa nao kina Sheikh Anwari Abdallah Jongo tutakuwa nao hapo, mtapata raha. Semeni insha Allah, semeni tena insha Allah.
Ndio sababu tunaona maeneo mengi uvunjifu wa amani unapungua, kulirahisishia jeshi letu la polisi kufanya kazi yake kwa weledi mkubwa kutokana na viongozi wetu wa dini.
Ukiona hivyo tayari tuko hapa mjini, tuna mambo makubwa yanakwenda kufanyika inshallah biidhnillah, kwa msaada wake Allah yanakwenda kufanyika makubwa. Niombe inshallah, kwa time imekuwa imeenda sana, nataka sasa nirejeshe maiki hii kwa shekhe.
Kwa hivyo natoa wito maeneo tofauti tofauti panapotokea shughuli kama hii ya kufanya dua, tunaomba wajitokeze kwa wingi, kwani hii ndio njia rahisi na njia ya kupita kwa usahihi kuona nchi yetu inakwenda katika usalama kuelekea uchaguzi mkuu.
Hizi ndo za kina mama. Mashaallah, kina mama mmemtuma huyu, nyingi zimeletwa, mtaambia watoto wao waombe dua, Mwenyezi Mungu ajalie waume zenu wapate hela nyingi, alafu wasiongeze wake, mbaki peke yenu. Alafu na wao wanapopenda ukeweza wameguna, wewe bwana wewe sijapatia, wamesikia yenyewe wameguna, wamesema shehe, wamependa ukeweza.
Kwa swali lako uliouliza la vijana wengi kuwa wizi, sisi kama viongozi wa serikali tunahakikisha kushirikiana na jeshi la polisi kuondoa uovu ili wananchi waendelee kuishi salama, waamke salama na shughuli ziende vizuri, kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo kazi kwa 100%.
Kwa sadaka hii mlioleta hii akina mama, mimi ninawaambia hawa watoto wafanye dua. Sasa sikia wanapokataa na wao, sikia vizuri mwenyekiti, wewe ulikuwa hujaelewa, sikia wanapokataa. Mimi naomba dua.
Iqra FM.